Yako mambo yanazagaa mitandaoni. Niwashukuru wabunge wa chama cha upinzani wa viti maalum walioapa kukamilisha akidi ya bunge. Nilikuwa nasikitika sana baada ya kuwa naona wanasuasua, lakini kwa maamuzi ya kijasiri wabunge wale sasa wameapa na bunge letu limekamilika. Lakini naona kuna taarifa ilitolewa jana na katibu mkuu wa chama cha upinzani Mnyika akisema kwamba yeye kama katibu mkuu hatambui uhalali wa wabunge wale kwenda kuapishwa na Ndugai, na akaenda mbali zaidi akasema wao kama chama hawajapeleka majina kwenye tume, kwa hiyo uapisho ule ni batili. Sasa ninachotaka kukumbusha, nishawahi kuzungumza maneno haya wakati Mheshimiwa Lowassa akiwa Chadema, nikamwambia Mheshimiwa Lowassa, ulikoenda huku sio chama, umeenda kwenye genge la wahuni, na Watanzania wengi hawakunielewa. Sasa genge linaanza kuonekana. Hiki ndicho chama ambacho kinatangaza demokrasia kwenye nchi yetu, na mnaona wenyewe hali halisi ilivyo kwamba yanayozungumzwa na yanayotendeka ni vitu viwili tofauti. Ni uhalali kabisa kwamba chama kwa kazi kilichokifanya kimepata uhalali wa kupeleka wabunge 19 wa viti maalum, lakini mvutano mkubwa ukaja kwa wale walioshinda na wapenzi wa vigogo wa chama, nani aingie? Ndio ugumu uliokuwa pale. Sasa mimi nimpongeze sana Halima Mdee na timu yake, na nimeamini kweli Halima ni mtoto wa kitaa, anavyojiita mtoto wa kitaa. Sasa nataka nione hiki kikao cha Jumamosi ambacho mimi nakiita ni kikao cha kipumbavu tu cha kihuni na cha kuwahadaa wa Tanzania ambao wanaamini kwamba kuna demokrasia kwenye chama cha Chadema. Kikao hicho kwa mujibu wa kanuni za maadili ya Chadema, msaliti kama hao watu 19 wabunge walioapishwa, adhabu yao wala haihitaji masaa mawili kujadili, ni kufukuzwa. Na sisi tumeona Mheshimiwa Mnyika amefanya presi, ametoa ushahidi, ametoa makaripio, ameahidi Jumamosi kikao chao kitakaa na kutoa maamuzi. Ni uongo mtupu. Sana sana wanaenda kuelewana tu kwamba labda kwenye mgao wa mishahara ya hawa wabunge watagawana kiasi gani. Lakini nataka nione sasa umakini wa kamati kuu ya Chadema, wafukuzeni basi hawa watu walioenda kuapishwa, maana hao ndio wamebeba chama. Utamfukuza Halima Mdee kwenye Chadema, utamfukuza Matiko, utamfukuza Bulaya. Nataka nione kama kweli chama hicho kina demokrasia. Watanzania wote na sisi ambao sio wanachama wa Chadema tutaanza kujifunza kama kweli demokrasia iko Chadema. Tunataka tuone maamuzi ya kuwafukuza, ndo adhabu peke yake kwenye kanuni zao za maadili, hakuna kanuni nyingine. Tuone kama atawafukuza. Mimi naamini kinachoenda kufanyika kwenye ile kamati sana sana ni kukubaliana tu kwamba mgao utakuwa kiasi gani nao watachukua kiasi gani.